Mamako hajafa, yupo ndani anaishi. Zimebaki siku 10 tu wamkate ulimi. Lakini taifa nyingine, mkeo amekufa. Zimebaki siku 40 tu atolewe kafara. Alafu usipokee mahali ya Sandra, usikubali Machibi amuoe Sandra, kwa sababu Sauda anataka kumuoa kupitia mwanaume anayetaka kumuoa. Anataka kumtoa kafara Sandra. Pole sana kaka Nilo, una jukumu zito sana. Wote watatu unatakiwa kuwasaidia.
Nakuja.
Haya mwenzetu, nani uliongozana naye? Hmm?
Ni shemeji yangu, yaani ni rafiki kipenzi wa mke wangu Sara. Janeti ni shangazi yangu anaitwa Sauda, yaani ni mtu wa maana kabisa katika familia yetu.
Nafurahi kukufahamu shangazi. Shikamoo.
Unadhani shikamoo yako itanisaidia nini? Hmm? Shemeji yake Nilo huyo. Shemeji usiku mwazima taa. Au yasije akawa yale mambo ya hakunaga ushemeji tunakulaga. Ni utani tu, utanizoea. Binti, karibu sana. Naona umekuja kufuata kifo chako, na ilivyokuwa bahati, viwanja vya kuzikia vimejaa, yani vimejaa. Kaburi lako tu pa kuchimba panapatikana. Karibu sana. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Umekiona hichi kijiji? Yaani watu wa hiki kijiji wanapenda uchawi kuliko hata kula. Yaani humu ulipoingia binti ni uwanja wa fisi. Unasikia uwanja wa mafisi ndio huu. Yaani unaweza asubuhi ukatoka umeanika ngozi yako hata haijakauka, mafisi washaruka nayo kitambo. Yaani watoto wa mjini nasikia wanasemaje, wanaruka na brandi. Nikukaribishe tena. Alafu unaona hiki kijiji, yaani mafisi ni wengi, wametapakaa kinoma yani. Na hapa ulipokanyaga hapo, ulipoweka mguu wako kwenye hii ardhi, nesi kuna fisi. Afu huyo fisi anasema karibu mgeni.
Shangazi, mbona unamtisha mgeni wangu? Kuna haja gani ya kumwambia maneno makali kama hayo mgeni wangu? Alafu unamzungumzia fisi. Hivi ni nani fisi hapa?
Hebu kwenda bwana wewe, usilete mambo ya ngesi kujihisi. Eh? Ni bora nimwambie ukweli mchungu unaouma na unaoumiza kuliko nimdanganye kumwambia maneno ya uongo uongo laini yanayoteketeza. Alafu mbona mimi nimemwambia tu kwa afya ya uhai wake, kipi kibaya ha? Binti, karibu karibu sana.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nakuahidi sitarudia tena. Najua nimekukosea, najua nimekukosea. Lakini naomba unisamehe mimi. Niko chini ya miguu yako kakaangu, nakuahidi sitakuja kurudia tena kosa.
Ama kweli kutamba kwingi hatimaye unaambulia kutoka na kinyesi. Shimo nimelichimba mwenyewe, natumbukia mwenyewe tena. Na kafara haitakiwi kuwa na ulemavu wowote ule. Na yeye tayari ameshakuwa mlemavu wa akili. Afai tena kwa kafara. Maskini mwanangu. Faida ya uchawi ni majuto tu. Ila bado naweza kufanya kitu ili nipate kitu. Shetani nipe plani mpya. Akili yangu imeshagonga ukuta.
Eti Zuchu Zuhura, kiboko cha magagula, unatukalisha sisi, hususa mimi. He, yani leo umechemsha hapa, ndo pana kustahili wewe kukaa. Yani sitaki kushiriki kabisa kukuua kutumia mikono yangu, sitaki hiyo, mwiko kwetu, maana hapo ninaelekea nitamwaga damu, lakini leo sitaki kumwaga damu. Hapa itakuua njaa, kiu na wanyama wakali lazima watakujia, hawezi kuwacha mnofu namna hii. Alafu sasa mimi basi kiti changu cha uchawi lazima nikaketi. Si unanielewa wewe mtoto? Yaani mambo yangu sasa hivi yako lelelele, yaani yanakuja. Nataka kufanya kolabo mimi na wachawi wa Nigeria, lazima waje hapa tushirikiane. Tukikutana wa Nigeria na mimi, kazi itakuwa moja tu. Igwe! Wananitolea saluti mimi mkubwa.
Bibi, Mungu wanakuona.
Mimi sio wa Mungu, mimi ni wa shetani. Yaani mimi na shetani ni damu damu. Haya, tena shetani malida mimi sasa. Kama unijui hilo ndo jina langu.
Kizigo alikosa hekima kabisa kukuletea mwanamke katikati ya majonzi. Wakati huo haukuwa sawa, tabibu wangu, na ndio maana alifanya maamuzi ya kuridhisha akili yako na sio moyo wako.
Tabibu mzuri na mkweli ni yule ambaye ananyosha maelezo.
Sawa tabibu wangu, mimi mwanamke niliyokutafutia ni sahihi kabisa. Kwanza cheupe balaa. Au wanawake waliopo hapa hawamwingii hata wagalegale vipi. Ni zaidi ya neno mzuri kwa kweli. Yeah, so wawe. Haitoshi, ana fuko la watoto, humalizi mwaka tayari ameshabeba mimba. Alafu zaidi yake tabibu wangu anajua amani ya kumtunza mume. Tabibu wangu, mimi ndiye ninayeumia katika matatizo ninayoyapitia.
Nimekuelewa ulichoniambia, nimekuelewa vizuri sana, ila nitalifanyia kazi.
Mwanamke wako ana mapenzi ya dhati, sio kama watoto 2000. Miaushi wale. Samani, ati sasa hivi saa ngapi? Achana nayo basi, hiyo imetosha hiyo. Nende zangu mimi.
Shida si watoto 2000. Shida ni hiyo 2000 kwa sababu ni kubwa kuliko 1999. Mimi nahisi watoto 2000 akili zao zitakuwa nyingi hadi zimepitiliza. Labda nikuulize wewe mke wangu, umeelewa vizuri yale maneno yule mlevi?
Nimeelewa tena vizuri kabisa mume wangu. Hivi unajua kwenye hii dunia ni vitu viwili tu vinavyosema kweli, ambavyo ni mlevi na mbea.
Bado sijakuelewa. Unataka kusema nini Nyamizi?
Utanielewa tu. Namaanisha mlevi akishalewa ndipo anaposema ukweli wake wote, na mbea ni mtu mkweli sana tu. Sema tatizo lake anapeleka taarifa ambazo hajaruhusiwa kupeleka. Ni hivyo tu mume wangu.
Oh, ndio maana wanasema usimpe mlevi siri zako, maana akishalewa zitakuwa hadharani. Hakika wewe ni mke bora sana kwangu, na sio bora mke. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho unakikosea mke wangu. Unashindwa kufuata taratibu za kitabibu. Unashindwa kuwa kama wake wengine wa matabibu. Nimeshakwambia inabidi na ubadilishe hayo mavazi na uwe kama wengine. Tafadhali mke wangu, nakuomba sana ulifanyie kazi hilo.
Naomba tuachane kwanza na hilo. Nenda kazini mume wangu, ukafanye kazi vyema. Nakupenda.
Asante sana mke wangu, mwangalie sana mtoto wetu.
Kazi njema.
Wewe usitake kunipanda kichwani. Huna kazi, huna kibarua. Haya, niambie huyo Sandra utamlisha nini? Eh? Au unafikiri mwanamke ni kulala naye tu?